Mahusiano ya Diamondplatnumz pamoja na Zari the Boss Lady yamekuwa ya moto sana, na huu ndio ukweli ambao watu wengi walikuwa wafahamu, ila nikukumbushe tu kwamba wahenga wanasema kwamba kwa mwanamke ambaye amefanikiwa kupata watoto au mtoto na mwanaume inakuwa ni vigumu sana kuweza kumsahau. Lakini pia wataalamu wa mambo wanakuambia kwa mwanaume ambaye amekuwa wa kwanza kwa mwanamke pia inakuwaga hivyo hivyo, ni vigumu sana kumsahau. Ila pia nikukumbushe tu kwa wewe ambaye unanifuatilia na zawadi nono kwako. Kwa yeyote yule ambaye atatizama video hii mpaka dakika ya 5 na kugundua ni kitu gani ambacho tumekizungumza, atoe komenti yake hapo fupi, alafu then aandike namba yake ambayo mimi nitamtumia airtime, yani voucher ya kuweza kuperuzi na kudadisi sehemu tofauti tofauti kwenye mitandao mbalimbali. Sasa ukweli wa mambo umekuwa mkubwa sana kuhusiana na mahusiano ambayo yamekuwa ni ya muda mrefu sana yamevunjika baina ya Zari pamoja na Diamondplatnumz. Ni moja kati ya kapo ambayo ilikuwa kubwa sana, kapo ambayo kila mmoja alikuwa anaizungumza, na ni kapo ambayo ilikuwa best sana, na pia ni kapo ambayo ilimfanya Diamondplatnumz akafahamika mataifa mbalimbali, especially tunazungumzia hapa East Africa. So kuna watu wengi sana wanatamani kumuona Diamondplatnumz akiwa na Zari, lakini kuna wengine pia wanatamani kumuona Diamondplatnumz akiwa na Tanasha. Sasa sijui uko upande gani. Kitu ambacho kiliweza kutokea kwenye moja kati ya interview ambayo Diamondplatnumz aliweza kufunguka mambo mengi sana ni kwamba aliweza kusema kuhusiana na kile ambacho huenda Zari alikuwa anakifikiria kwenye akili yake.
Hapa mnapokuwa mlikuwa kwenye mahusiano alafu mkatengana kidogo, especially mkiwa na watoto, mnapokuwa na tofauti mara nyingi inakuwa kuna mikwaruzano, especially mnapotengana.
Ndio.
Na kila mtu anakuwa na hasira, lakini kidogo japokuwa mara nyingi inakuwa upande kwa jinsia za wenzetu anakuwa na hasira zaidi kwa sababu anabakigi na watoto.
Ndio.
Alafu inakuwa tena mtu ndo kama anajua hii anaona kama na mimi umenikosea wewe umekoseana, kwa hiyo inakuwa kama mnanyoshana kupitia watoto. Lakini niliona jana ile, nilipoiona na mimi tulikuwa tuzungumzaje, unajua, kwa sababu tulikuwa tunazungumza kupitia mwanasheria. Lakini nilipoona jana ile nikaona nikamtext kistaarabu tu. Nikamwambia wewe ni mzazi mwenzangu tena wa kipekee kwa sababu umenizalia watoto wangu wa kwanza. So kwa namna moja au nyingine heshima yako kwangu ni kubwa sana. Na hivyo jitahidi, nikwambia hata itokee vipi tukorozane vipi, yani thamani yako kwangu haiwezi kupungua.
Sasa Diamondplatnumz alisema haya, na baada ya Diamondplatnumz kuzungumza haya, Zari the Boss Lady aliweza kulegeza kamba. Kiukweli imewafurahisha watu wengi sana ambao wanamfuatilia Zari, lakini pia Diamondplatnumz. Na ikumbuke tu kwamba kwa sasa Diamondplatnumz yuko single, lakini pia ni kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa sana. Watu wengi wanatamani kumuona Diamondplatnumz akiwa na Zari the Boss Lady kama nilivyokuambia. Sasa baada ya interview ambayo ameifanya Diamondplatnumz, Zari ikaonekana amelegeza kamba ambayo kiukweli inaonyesha kwa sasa mahusiano yao yamekuwa kama zamani. Nataka nikupe kitu ambacho kinaweza kukufanya pia wewe ukaamini hiki ambacho kinaendelea. Baada ya hapo Diamondplatnumz aliweza kuposti moja kati ya picha kwenye mtandao wake wa kijamii yani Instagram, na kutuonyesha kwamba ameweza kufanikisha kuzungumza na mtoto wake Tiffah, mmoja kati ya mtoto ambaye anampenda sana na ni mtoto ambaye kiukweli kwake ni baraka kwa sababu ndio mtoto wa kwanza na ni wa kike. Kwa hiyo Diamondplatnumz akashare na sisi, na baada ya kushare na sisi ikaonyesha wazi kwamba uhusiano wake pamoja na Zari umekuwa mzuri pia, sababu kwa kipindi cha nyuma ilikuwa ni vigumu sana kwa Diamondplatnumz kuweza kuzungumza na mtoto wake Tiffah, na akawa na kila siku analalamika kuhusiana na mambo ambayo yalikuwa huenda ni ya kisheria ya kushindikana kwa Zari pamoja na Diamondplatnumz kuweza kuweka hii mambo sawa. Lakini kitu ambacho kimewaaminisha watu wengi sana ni hiki ambacho kimeweza kutokea baada ya mambo yote haya kutokea. Sasa tunamuona mama yake na Diamondplatnumz pamoja na Uncle Shamte ambaye hawa wawili ni mke na mume, lakini pia ni babu na bibi kwa Tiffah. Wameweza kushare na sisi kupitia ukurasa wao wa Instagram, na kiukweli imeweza kuwa surprised, yani watu wengi wamekuwa surprised kwa hiki ambacho kimeweza kutokea baada ya kuonyesha moja kati ya picha ambayo inaonyesha ni screenshot ambayo walikuwa wanazungumza pamoja na Tiffah, na caption ambayo ameweza kuiandika pale Uncle Shamte imeweza kuzua gumzo sana, kwa sababu Uncle Shamte ameweza kuelezea kile ambacho anakitamani kutoka kwa Tiffah, na amezungumza kuhusiana na ugonjwa wa corona ambao umesababisha Tiffah pamoja na yeye wasionane. Hii ikionyesha kwamba uhusiano ambao upo saizi ni mkubwa na mzuri sana. Lakini pia mama Diamondplatnumz hakukaa mbali sana, yeye pia akaweza kucomment kwenye hiyo hiyo caption ambayo aliweza kuiandika Uncle Shamte na kusema kwamba Kiukweli wanazungumza kwa siku mara tatu. Sasa hii caption ambayo ameweza kuiandika Mama Diamond Platnumz, watu wameweza kuidadafua, kuikatakata vipande vipande na kupata jibu moja la kwamba huenda Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady kuna chochote pale kinaendelea, kwa sababu ikiwa wana uwezo wa kuzungumza mara tatu kwa siku, basi kuna kitu ambacho huenda si hatukifahamu, lakini kipo hapa katikati. Ikiwa unaweza kuzungumza na mwanao, it means kwamba huenda mama yake akawa nyuma ya kamera, na huenda mama yake ikawa ni sababu kubwa zaidi. Hapa tunamzungumzia Zari, ikawa ni sababu kubwa zaidi ya kuweza kuzungumza na mtoto wake. Unajua lazima awe karibu na mwana ili mambo yote yaweze kuendelea. Lazima Diamond Platnumz aulize kuhusiana na masomo na vitu kama hivyo. Lakini pia kitu ambacho kinawafanya watu wengi sana wawe surprised na zidi kutamani kuona hiki ambacho kitakuja kutokea ni kuhusiana na hizi caption ambazo zimekuwa zikizungumziwa kwamba baada ya corona kutakuwa kuna mambo makubwa zaidi kati ya Zari pamoja na familia nzima ya Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz inaonyesha wazi either ataenda South au Tiffah atakuja Tanzania, lakini Tiffah ikiwa atakuja Tanzania basi atakuja na mama yake. So kuna vitu hapa vitaendelea. Ndio maana nikakwambia wahenga wanasema kwamba kwa mwanamke ambaye amefanikiwa kupata watoto au mtoto na mwanaume ni vigumu sana kumsahau. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu kikubwa sana. Wewe pia unaweza ukaniambia unatamani kumuona Diamond Platnumz akiwa kwenye mahusiano na nani? Zari au Tanasha? Wakenya wana haha huko, nakwambia ugomvi umekuwa mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii huku na kule wanarushiana. Katika upande wa pili, Rais John Pombe Magufuli ameweza kutoa moja kati ya kauli kubwa sana ambayo kiukweli ni kauli ambayo imewafanya pia Watanzania wakawa na vikao vingi, wakazungumza mambo mengi sana kuhusiana na mambo yote haya ambayo yameweza kutokea. Mtizame hapa kwa sababu amezungumza live kabisa.
Ili Watanzania nao waweze kufaidika nayo. Kwa hiyo sisi serikali tuko tunafanya kazi usiku na mchana. Wengine wanasema niko Chato. Kwani waliambiwa Chato huku sitakiwi kuwepo huku? Huku si ndiko nitazikwa. Nikienda Moshi kesho, napo watasema niko Moshi, nimekimbia wapi? Makao makuu yako Dodoma. Lakini hizi ni siasa za kutumia kila kitu, ni siasa. Hapa ndipo wakati watu tunatakiwa kusimama pamoja katika kupambana hili. Na mimi nampongeza sana Mheshimiwa Mbatia, namtaja openly. Ni mwanasiasa mzuri. Wakati wa vita ni wakati wa vita. Wote tushikamane kwenda mbele. Na mpaka ananiandikiaga na message, uwe na moyo mkuu, tuendelee kuchapa kazi. Ni mwanasiasa wa opposition, lakini angalau ni muelewa. Unajua kabisa kwamba huyu anaangalia masilahi ya Tanzania. Mwingine unamkuta anazungumzia Dar es Salaam wala hayuko bungeni. Leo tumeahirisha kwenda bungeni. Acha, na nimeshatoa instruction hakuna kuwalipa posho. Utalipwaje posho wakati huifanzi? Usipoenda watakulipa hao mabeberu wanaokutumia kuzungumza hayo unayotaka kuzungumza. Lakini Watanzania tusikubali kutumika. Corona haiko Tanzania tu, iko kila mahali, iko Marekani, iko Uingereza, iko Uholanzi, iko Sweden, iko everywhere, iko Japani, iko China, iko kila mahali. Sasa wasitumie hii kama base. Kwanza huu ugonjwa wala haukuanzia hapa. Watanzania tusimame imara, tushikamane, tumtangulize Mungu wetu, tuchape kazi, tusiogopane, tusaidiane ili tatizo hili tuondoke. Na wale wanaoendelea kufanya mbinu za kijingajinga kama hizi ambazo nimezisema kwamba papai nalo lina corona, kware ana corona, mbuzi ana corona, ni lazima katika scientific approaches watu lazima wafanye kazi. Ni waombe wataalamu wetu vyuo vikuu, Sokoine, University of Dar es Salaam, vyuo vyote, NEMRI na kadhalika. Huu ndio wakati wa kufanya kazi na kuonyesha integrity zenu za kufanya research kwa sasa. Sina uhakika sana na mkuu wa maabara hii kama anafahamu, kwa sababu hata tulipokuwa tunapeleka zile sample hatukumjulisha. Yeye amepima akijua ni sample za binadamu. Lakini kwa nini na yeye hakufanya trial kwenye siku za nyuma ili kujustify kile kifaa anachokitumia?
Kwa hiyo kuna mambo mengi ya ovyo ovyo humu ndani. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nimekupongeza tena kukuapisha kwa mara ya pili. Kafanye kazi. Fanye kazi, kamtangulize Mungu. Watakusema wewe nyamaza, chapa kazi. Wewe jua jukumu lako ni kuhakikisha Wizara ya Sheria na Katiba kama ilivyoongozwa vizuri na Mheshimiwa marehemu Mahiga, ukayasimamie yale yote aliyoyafanya. Kayasimamie na kayatekeleze. Mzee Mahiga alifanya kazi yake vizuri sana. Alifanya Wizara ya Mambo ya Nje na bado akafanya Wizara ya Katiba na Sheria. Alikuwa na unyenyekevu wa pekee. Mbali ya umri wake alikuwa mnyenyekevu. Aliipenda kazi yake. Mzee Mahiga hata kama ingekuwa ni usiku saa 8 unamtuma unatakiwa uende mahali fulani, anaenda airport na kuondoka. Mungu akaipumzishe roho yake salama. Ni pigo kubwa, lakini nenda kaisimamie hiyo replacement. Nimeona wewe utakwenda angalau ukafanye hiyo kazi ambayo iliachwa na Mheshimiwa Mahiga. Na Mungu akakusimamie. Na mara nyingi vijana wengi hawajaniangusha. Sasa kasimamie hilo kwa ajili ya maslahi ya nchi hii. Baada ya kusema haya, naona sina kitu kingine cha kuadi, lakini niwaombe Watanzania ndugu zangu, hofu ni kitu kibaya sana. Msikubali kuwekwa hofu. Inawezekana katika utaratibu huu wapo watu wamekufa kwa sababu ya hofu. Hofu tuimalize. Hofu tukaishinde. Niwaombe viongozi wa dini, huu ndio wakati mzuri wa kutangaza yale yaliyo tuliyoaminia kuyahubiri. Huu ndio wakati wenyewe. Wako mashahidi wengi tu waliosimama imara, mashahidi wa Uganda hapa. Mitume wengi tu walisimama imara katika kipindi kigumu. Viongozi wetu wa dini, msitupotoshe. Ingawaje ninafahamu hata shetani anatumiaga viongozi wa dini katika kipindi kigumu. Viongozi wa dini mkasacrifice ahadi zenu mlizozitoa kwa ajili ya kuwapa imara na kuwaimarisha Watanzania katika tatizo hili la ugonjwa. Nampongeza sana Mufti. Aliniambia wao wataendelea kufunga katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Korona haitawazuia kufunga katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wamefunga, na wapongeza sana. Nampongeza sana Rais wa Baraza la Maaskofu, Baba Askofu Mkuu Nyaisonga. Anasema sisi tupo katika maombi. Tutaendelea kulitumikia taifa, lakini tutaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu wetu